Na Harmonize kupitia siku hii ya leo bado anazidi basi kuonyesha watu kwamba bado ni Valentine inaendelea. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Happy Valentine lovers, tumia dakika 3 za kujiuliza, tafakari mwenyewe, usimshirikishe hata huyo mwenzio, yaani huyo mwenzio ulionaye. Jiulize, unakula raha au una furaha? Jibu utakalolipata lifanyie kazi haraka sana, baadaye nitakuwa live niwape true story. Tizama tena link on the bio. Ibana, ngoma yake ya kwake Harmonize inaitwa Furaha. Basi anazidi basi kuuliza mashabiki zake kwa namna moja au nyingine, je, huyu uliye naye anakupa raha au unapata furaha? Kwa sababu kuna tofauti kati ya raha na furaha. Yani kwa kifupi ni kwamba Harmonize kupitia nyimbo hii basi ni kama vile anajaribu kugundua kwamba kwenye haya maisha kuna vitu ambavyo vingi vimejificha, lakini furaha yake mtu fulani basi inaweza ikawa kwa mtu mwingine. Sasa kama unapata raha na upati furaha, basi upo katika sehemu ambayo ni tofauti kabisa, yani ni sehemu ambayo ipo siku hizo raha zitaisha na furaha utaikosa pia. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa ni maisha ambayo ni miserable life, maisha ya kishenzi sana, maisha ambayo yatakufanya wewe mwenyewe binafsi ujutie kwa nini ukufanya maamuzi tangu hapo awali. Haya ni maandishi ya kwake Harmonize kupitia nyimbo yake, na leo ndo amedondosha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.